Haya jamani, karibuni. Kama kawaida tunaendelea kuelimisha na tunatumia stori halisi. Yaani hapa hatutungi wala nawaambiaga tu kwenye semina, stori tunazoleta hapa hata kama ni mada, sio kwamba tunazitoa hewani, ni kutokana na changamoto ambazo tunakutana nazo kila siku kwenye mradi wetu. Hapa tunaye dada Salome amerudishwa. Dada Salome alienda kazini, amekaa miezi 3, bosi wake amemrudisha. Ehe, Salome tuambie sababu za kurudishwa ni nini?
Sababu za kurudishwa mimi ni bosi wangu alidai mimi mshirikina. Na chanzo ilikuwa ni mtoto. Mtoto aliugua, akapelekwa hospitali, akafanywa vipimo, akapata matibabu, ila baadaye walienda kanisani kuombewa kwa kanisa la Kuhani Musa. Wakaombewa kule, baadaye akarudi, kesho yake ikabidi twende wote. Tulivyoenda wote kule tukawa tumeombewa wote kwa pamoja, na kuna mafuta fulani hivi tukawa tumewekewa mdomoni na kwenye macho. Sasa ile katika kuwekewa kwenye macho, maana yale yanapulizwa hivi. Sasa mimi nilikuwa sioni vizuri. Ile kupepesuka.
Mafuta yalipulizwa kwenye macho.
Yani unaona kama hizi sijui tuseme hizi pampu
spray.
Ndio, yani ndio yanavyopulizwa Kwenye macho.
kwenye macho.
Unaona? Sasa mimi nilivyowekewa vile machoni, kwanza yanawasha yale mafuta. Sasa mimi nikawa kama sioni vizuri nilivyopepesuka. Baadaye nikashikwa na wamama pale. Akaja huyo kuwa ni mdogo alikuwa anatuwekea yale mafuta. Akawa amefanya maombi hapo. Baada ya maombi nikaanguka. Nilivyoanguka baadaye nikanyanyuka nikaondoka. Baada ya hapo ndo madamu wangu akadai kwamba mimi mshirikina. Nimemloga mwanae.
Umemloga mtoto wake. Okay.
Ndio.
Wewe ni mshirikina?
No, mimi hapana, mimi sio mshirikina.
Wewe sio mshirikina.
Mimi sio mshirikina, nakataa. Nakataa, mimi sio mshirikina.
Okay. Kwa hiyo wewe unaamini kwenye imani gani?
Mimi Msabato.
Wewe Msabato.
Ndio.
Okay. Haya. Kwa hiyo ukarudishwa.
Ndio sababu za kurudi.
Ndio sababu za kurudishwa. Haya, mkurugenzi Tete.
Yes.
Kwanza wewe ndio ulipata feedback ya dada.
Ndio.
Kabla sijaenda kwa mkurugenzi, anasemaje kuhusu hizi issue za masuala ya ushirikina na taratibu zetu, mikataba yetu? Wewe kwa kifupi kabisa, bosi wake alitoa mrejesho gani?
Bosi wake mrejesho aliotoa ilikuwa ni kwamba wao wameambiwa na huyo si kuhani kwamba akimgusa yeye anajua kwamba huyu mtu ni mzuri au mbaya.
Yaani kuhani akimgusa, Kuhani akimgusa dada au mtu yoyote,
yes. kwamba kuhani yani kwamba wakiwa wanafanywa maombi, kuhani akimshika mkono wakimpeleka sehemu nyingine, huyo mtu ni mbaya. Lakini huyo mtu ni mbaya kwamba huko anakopelekwa au kwamba kuna wagonjwa, kuna sijui au washirikina, sijui kuna wenye matatizo mbalimbali. Lakini sasa walivyopelekwa huko dada ni kwamba wao wakaconclude tayari dada ndo amemletea shida nani? Mtoto. Lakini kabla mtoto alikuwa anaumwa tayari na walikuwa wameshampeleka hospitali, mtoto yuko kwenye dozi. Ehe. Kwa hiyo wao nadhani wakawa wameconclude hivyo. Lakini sasa ni ile nadhani namna ya kumwambia dada ndo yani wakaja kufikisha tu dada kwamba unajua wewe ndo umesababisha mtoto hivi. Lakini baada ya mtoto kupata hiyo shida kwamba labda mdomo unafunguka haurudi, hawakwenda hospitali. Kwa sababu tayari walikuwa wameshaenda hospitali kwenye nini sijui anakuwa anaumwa si before si UTI na nini. Kwa hiyo hawakurudi hospitali baada ya mtoto kupata lile tatizo. Wao walikimbilia kwenye maombi peke yake. Kwa hiyo kurudi hospitali kwamba labda ile shida iangaliwe ni nini, hawakurudi. Kwa hiyo yeye akawa anadai tu kwamba yeye hana amani, alafu anachosema ni kwamba wanataka dada atoe ushirikiano ili kwamba aseme ukweli kwamba yani au huko kanisani anamwambia kwamba dada atoe ushirikiano aseme kama yeye yuko kwenye hivyo vyama sijui, ili wamsaidie hivyo vyama si vya kichai, sababu wao wanasema anatumikishwa kuzimu.
Vya nini? Nani anatumikishwa sasa?
Dada sasa.
Dada anatumikishwa kuzimu. Sasa huyo ni madam anakuambia.
Kwamba anatumikishwa kuzimu.
Madamu wake ndio alikuwa anakuambia hivyo.
Madamu ndio alikuwa anasema kwamba ameambiwa kanisani kwao kwamba dada anatumikishwa kuzimu. Kwa hiyo ili wamtoe inabidi sasa yeye ndo kama aseme kwamba yani akubali kwamba yuko huko ili wao wamtoe. Mimi nikawauliza swali moja. Kama mna nguvu ya Mungu na hao pia wanatumia nguvu ya Mungu, Kwani kuna haja gani ya kumlazimisha ama ya kumwambia dada ni mpaka aseme, yani kwamba yeye aseme kwamba kweli mimi nipo ama sipo ndo mtoe?
Yuko kweli mimi ni mchawi.
Kama wao wana nguvu ya kuona, hawana nguvu ya kutoa bila dada kukiri ama bila dada kukubali.
Kama wana nguvu ya kuona kwamba mtu ni mbaya, je, hiyo hawana nguvu ya kutoa kwenye huo ubaya.
Hawana nguvu ya kumtoa huo ubaya
Kwa hiyo ikawaje? Mkamalizanaje?
Tulivyomalizana tu ni kwamba walitaka dada atoe ushirikiano, wanaotoa ushirikiano dada, kwa hiyo wao hawana amani naye, wameona tu wamrudishe.
Wamemrudisha kwa sababu hiyo. Kwa hiyo sio kwamba dada afanye kazi
Yes. Feedback ya utendaji kazi wa dada ni nzuri, mpaka yeye bosi mwenyewe alikuwa ashapendekeza na ametuma message na kupiga simu kwamba dada yangu anafanya kazi vizuri.
ni nzuri. Mm.
Kabla hapo napendekeza kwenye hizi workshop zetu tunazofanya za kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ambao tunachagua dada wa mwezi, akaa amependekeza kwamba naomba dada yangu yani aingie kwenye hicho kinyang'anyiro cha mwisho, cha dada wa mwezi, kwa sababu utendaji kazi wake ni perfect.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Mm.
Yani sasa hivi mimi ninavyorudi nyumbani siongei, sio nidhamu, yani nidhamu yake iko vizuri, utendaji kazi uko vizuri.
Mm.
Na ndivyo vitu hivyo viwili tu pekee ndio sisi ambavyo huwa vinaweza kusababisha bosi amvunjie dada mkataba.
Mm. Mm.
Utendaji kazi na nidhamu.
Na nidhamu.
Lakini vyote viwili yeye ameperform very perfect.
Ila tu kwenye uchawi hapo
Ndo sasa huko kanisani kwao kwa huyo kuhani wao ambaye ameshindwa kumtoa dada bila dada kusema.
huo uchawi.
Ina maana hawana nguvu ya kumtoa dada bila dada kukubali.
Kwa hiyo dada ametolewa kazini kwa sababu za uchawi. Haya, mkurugenzi karibu.
Yes.
Nafikiri baada ya hapo kulikuwa na vitu vingine ambavyo viliendelea. Ulimuita huyu bosi ofisini ukazungumza naye, nataka lakini kwenye hii content hapa tuweze kupata yani kama briefly tu, manake mengi yani kupitia huyu dada kuna mambo mengi yamekuwepo hapo katika mlolongo wa kujaribu kuelewa kwamba vipi sasa huyu mikataba yetu, nafikiri hata sheria za nchi hatuamini sana kwenye masuala ya uchawi, na ili uweze kumkamata mtu uchawi inabidi uonyeshe ushahidi. Kwa hiyo niliona katika hii situation tulikuwa tunajaribu kukaa na bosi sasa tujue huyu dada unavyosema ni mchawi, kuna uthibitisho gani ambao unaonekana tuweze kusema umevunja mkataba wake kwa sababu ni mchawi. Sasa pale nafikiri ndipo ambapo ningependa uzungumze kwa niaba ya huu mradi, kwa sababu umekuwa na mchango mkubwa sana, ili tuweze kujua haya mambo sasa ya kushukiwa uchawi na nini yakoje, sisi tunasimama upande gani? Karibu.
Yeah. Mkataba wetu ni wa yani ni wa vitu ambavyo vinaonekana au vitu ambavyo vinaweza kupimika. Sijui kama nitaeleweka. Vitu ambavyo vinaonekana vinaweza kupimika, lakini vitu ambavyo ni katika level ya niseme physical, au vitu ambavyo vinaweza kuwa na ushahidi kwamba vimefanywa. Sasa uchawi au imani hizi ni spiritual, ni vitu vya kiroho. Vitu vya kiroho mara nyingi kuvipima au kuvipatia ushahidi kidogo ni ngumu, lakini kuna some element unaweza ukazitumia. Kwa mfano, dada amekutwa na sijui tunguli, sijui anachoma choma vitu ndani vya ajabu ajabu. Kuna vitu ambavyo wanavitumia tumia, zile zote zinaanza kuwa ni viashiria kwamba huyu mtu kuna baadhi ya imani anazozifuata. Sasa whether hiyo imani kwake ni sawa, kwako sio sawa, hiyo ni tofauti. Kuna mtu mwingine anakuambia mimi ndio imani yetu, ndio culture yetu. Wewe unaweza kusema yeye ni mchawi, lakini kumbe kwao hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kumuita yeye mchawi inaweza kuwa pia ni shida. Ila ni issue tu ni kwamba hivyo vitu kwa huyo mwajiri wako havitaki. Kwa hivyo sisi tunachowaambia ni kwamba
Kwa kesi kama hii sasa ya huyu dada ambaye hajakutwa na tunguli, hana kitu chochote.
kwa kesi kama ya huyu, ndio maana nimeanza huko makusudi kwamba tunatafuta ushahidi, na the message was huyu dada hawezi kurudishwa kituoni kama vile amekosa au amesingiziwa au alleged anatuhumiwa kwamba ni amemfanya mtoto aumwe, si ndio? Sasa ushahidi wa kwamba amemfanya mtoto aumwe uko wapi?
Huo ndio tulikuwa tunautafuta ambao hakuna. Tukienda kwenye actual evidence ni kwamba mtoto alianza kuumwa kwanza. Na actually mtoto, dada yuko kazini muda mrefu. Kwa hiyo mitatu, na mtoto ameumwa recently.
Miezi mitatu.
Kwa hivyo kaanza kuumwa akapewa dawa, si ndio? Baada ya kupewa dawa kesho yake ndio hiyo hali ikaanza kutokea. Mtoto alipelekwa kwanza hospitali kwanza? Hapana, hakupelekwa hospitali kwanza. Alipelekwa kuombewa. Lakini connection ya dada na kufanya hivyo vitu iko wapi physically? Hatuna ushahidi kwamba dada alimlisha kitu au alimtoa usiku akampeleka mahali, vitu kama hivyo. Hatuna. Actually dada ndo alikuwa wa kwanza kuripoti kwa boss kwamba mbona mtoto ana hali hii, kuna nini?